Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Bana, hii ni hatari. Hii wenzetu wanakuambia kwamba ni shigida zaidi town. Mahaba mahabati. So ni noma kumposti mpenzi wangu hata iwe ni kwenye kadamnasi ya watu zaidi ya 1 million. I just do it. E bwana, kuna habari mpya town ya mahusiano baina ya QUEENDARLIN pamoja na mpenzi wake, mme wake halali kabisa wa ndoa. Unaambiwa sasa hivi QUEENDARLIN ile ya kuibaiba imekufilia mbali. Sasa hivi kila kitu ni live, ni wazi. Isiaka anafanya yake, QUEENDARLIN ana enjoy kwa kadri ambavyo Isiaka anakuwa amejituma. Sasa kuna moja kati ya video ambazo mnaweza mkawa mnaziona hapa kwenye YouTube channel yetu ya HBTV, video ambayo inamuonesha kwa mara ya kwanza tunaona penzi la Isiaka kwa QUEENDARLIN linampagawisha QUEENDARLIN. Hakuna aliyewahi kuona video ambayo inamuonesha QUEENDARLIN akiwa kama hivi. Nadhani hii itakuwa ni video yangu ya kwanza has_billion. Kwa upande wako pia itakuwa ni video yako ya kwanza Miss Billion ameiona akatamani, hey, nifanyie hivi, nikasema acha masiara. Yeah, what that way. Sasa QUEENDARLIN ameandika ujumbe kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ujumbe ambao ni wa mahaba kwa kila ambacho kinaendelea, lakini pia akawa amemtag moja kati ya watu ambao wanasikika behind this video, yani kwenye hii video ambaye anasikika akiwa anaimba ambaye ni Lava Lava. So QUEENDARLIN ameingia kwenye mahusiano mapya ambayo yanamvuruga kweli kweli. Alichokiandika ndio kitu ambacho kinaashiria kwamba tayari she has fallen in that love, ambapo ajielewi tena. Sio QUEENDARLIN ambaye tulikuwa tunajua like hey, I say udada ni mgumu, ni kama tomboy fulani hivi, lakini right now naona amebadilika kabisa. Hebu niambie kwa kweli ambao amesha fall in love, hivi ni kweli ujumbe ambao ameuandika hashtag hatuachani, si unaweza ukadumu? Na kama hauwezi ukadumu, ni kitu gani kifanyike ili udume? Kwa sababu QUEENDARLIN anatamani iwe hivyo daima kwenye ulimwengu wa mahaba na Isiaka ambaye amempata. By the way, pia alichokiandika kinasomeka hivi, ngoja nikusomee one time. E bwana, kipofu kaona apunda, yani kipofu amemuona apunda kwa mara ya kwanza, akaachilia emoji ya kutabasamu, emoji ya mapenzi, emoji ya makopakopa, emoji ya kuenjoy zaidi kila ambacho kilikuwa kimejitokeza. Lakini pia aliendelea kwa kuandika ujumbe kwa kuongezea maneno yanayosomeka hivi: I am Lava Lava, mimi na kicheko wangu. Akamtagi mme wake na kisha akaandika ile hashtag yake ya hatuachani. Mara baada ya kuandika hivyo, akaweka alama ya love, akaweka alama ya kikofia, akamalizia na alama ya love na kisha akawa ameishia hapo. Lava Lava tunamfahamu ni moja kati ya waimbaji wa nyimbo za kulialia, za kuomboleza, za kulilia penzi, za kutendwa sometimes. Akamwambia alisema da QUEENDARLIN, mambo si ndo hayo eh? Mambo ndo hayo, endelea kufanya vile ambavyo inawezekana, maana huenda walikuwa tayari wanamwambia kile napo hicho leo mpaka afikie hatua kama amechoka, you know that. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimeingia kwenye headlines right now kupitia hapa ndani ya HBTV, sehemu yako sahihi kabisa kujipatia update 24/7, yani nipo kwa ajili ya wewe pia. Lakini nikumbushe kitu kimoja tu, tunahakikisha kwamba tunakusogezea kila update na very soon tutawatajia namba yetu ofisini ili unapokuwa unahitaji kuwasiliana na sisi ikuwe rahisi zaidi. Lakini pia kama una habari ambayo ungetamani tuifanye kwa ajili yako kwa mapenzi zaidi, make sure kwamba una tune in 24/7 anytime tuta display namna ambavyo unaweza ukawa unatufikia. Naomba nikuache then nakuja soon kwa ajili ya update nyingine tena kwa ajili yako.
Usisahau kusubscribe, kulike na